Spéciale Sud Kivu yote nzima. Mheshimiwa General Delphin Kalembe Ngoma Nzito alichaguliwa mchana na staff yote kama vile kiongozi wa unité spéciale Sud Kivu nzima. Na unité spéciale iko na wasoda wengi, iko na wakamanda wengi. Tukaona tufanye kitu kimoja cha kufyeka adui. Ila sasa wale wenye hawataki maendeleo, wale wenye wako wanatumika na adui M23 ndio wenye wako wanapenda kuharibisha unité spéciale. Acha tuwaambie ya kwamba unité spéciale iko inaongozewa na General Delphin Kalembe Ngoma Nzito, Sud Kivu nzima. Unité spéciale iko na coordinateur kama vile Jezi Zembe Zembe ndo cordo wa unité spéciale Sud Kivu yote nzima. Na haya yote kumchafua, kusema ya kwamba mtampiga masasi, mtamuua. Jezi Zembe Zembe hayafanya kibaya kwa unité spéciale. Mimi naongea kama vile porte-parole wa unité spéciale. Tunasema yule ambaye anaendelea kumchafua Jezi Zembe Zembe, ole kwako, na Mungu akubariki na Mungu akusamehe. Utachimbia mwenzako shimo, jua ya kwamba utadumbukia ndani ya ile shimo. Kama sisi wazalendo wa unité spéciale tuko tunatetea haki yetu, tunalilia haki yetu, tuko tunaomba gavana wetu wa Sud Kivu Jean-Jacques Purusi kwa kusapoti wazalendo kwenye front. Uvira tunajua kuna wakomanda force ambao hawako kwenye front, na hao wakomanda force wenye wanabaki Uvira na hawana wajeshi wao kwenye front wa kizalendo, ndo wenyewe wako wanachafua wengine wazalendo wenyewe wako wanatumika kazi. Ole kwa yule komanda force ambaye amebaki na wanajeshi wake muvile ya Uvira, hatumi wanajeshi kwenye front yoyote mahali front inapatikana, ila ni kuchafua tu wengine ili apate sifa, ili apendwe. Sisi kama vile wakamanda wa unité spéciale, yule mtu tutamshughulikia vizuri vizuri, kwa sababu hatuna oga, hatuna shaka, hatubabaiki, hatutishiki. Hii message ninapenda kuituma kwa gavana wa jimbo kusapoti wazalendo wenye wako kufro. Tuachane, kuna wengi ambao wako wanasema ya kwamba eti wazalendo wanaanza kupata motivation. Kikweli kuna wazalendo ambao walipata motivation, na ile motivation haiko ya kwenda kufront, ni motivation walimotive mzalendo ili afanye kazi, na mzalendo kanafanya kazi. Na ile motivation haiko ya kukulisha kila soda, ni motivation ya kila soda kwake kunyumba na watoto wake, ili soda apate morale ya kufyeka adui. Habakutuachia franga za kusema hizi franga ndio mtakuwa mnauzia banajeshi au basoda bakizalendo wenye bako kufro. Hatukupataka ile franga, lakini balikuwa bana motive kila soda mwenye iko nafyeka adui, na haiko kila mzalendo mwenye alipata ile motivation. Benye balibakia benye bakupata ile motivation ndo bengi kubenye balipataka zile franga, lakini habaogopi, habakutishwa, habakubabaika, bako banafyeka adui na bako kufro, kwa sababu sisi wazalendo tulitumika miaka mingi ya kutosha, hatubabaiki franga. Lakini mzalendo ni lazima akule ili apate nguvu ya kwenda kwenye shamba la vita kufyeka adui M23 AFC Twirwaneho.
Kama Jezi Zembezembe iko nasema, hasemi kusema ya kwamba zile franga ni zake abebee batoto yake, hapana. Iko na inasema kwa ajili ya unité spéciale ipate chakula ili waendeshe kazi plaine, nafasi zingine Minembwe, Haut Plateau na Moyen Plateau zote kwenye zinapatikana. Hii tuko tunaisema kwa gavana wetu wa jimbo la Sud Kivu, Jean-Jacques Purusi, ndo mwenye analeta haya yote na ndo mwenye anasababisha haya yote na kutisha wazalendo kusema ya kwamba ataita waibu watasaka wazalendo. Jua ya kwamba guvernere wetu wa jimbo la Sud Kivu Jean-Jacques Purusi, ujue ya kwamba mzalendo na ibu ni mtu mmoja. Acha kugabula mzalendo na waibu. Ujue ya kwamba hakuna mzalendo na hakuna waibu. Sisi sote tuko wazalendo. Waibu ni wazalendo na sisi wazalendo ni waibu, mkubwa na mdogo. Uache kuleta vita kati wazalendo na serikali yetu ya Kongo. Jean-Jacques Purusi tunamuomba kama vile baba wetu wa Sud Kivu, kama uko mzazi hauwezi egamia ngambo moya, ni kusapoti watoto wako wote. Ni lazima mtoto ambaye ulizaa ni mtoto wako, hata kuwa walicho moya ni mtoto wako, hata kuwa walipua moya ni mtoto wako, kwa sababu wewe ndio ulimzaa. Hauwezi kuleta tribalism kati ya wazalendo na waibu, asema mwenye tafyutuka kuma kazi eti utaita baibu. Baibu atafanya nini? Hakuna vyenye ibu atafanya kwa wazalendo, kwa sababu sisi wazalendo na waibu ni mtu mmoja, na mwenye atuongoza sisi wote waibu na wazalendo ni mheshimiwa rais wa nchi yetu ya Kongo, Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Tunaleta onyo kwa wale ambao wako wanatishia wenzao kifo. Tunasema Jesus Zembezembe aliwekewa mchana kama vile coordinateur wa unité spéciale, na hakuna mwenye atamgusa na hakuna mwenye atamtisha, na atakayemgusa anagusa unité spéciale yote nzima. Jesus Zembezembe kazi yake ni kutafutia wazalendo wa unité spéciale angalau ya kufanya kazi kwenye mafro kwa chakula. Na kama guvernere wetu wa Sud Kivu kama haingii mwa hii mambo, sisi wazalendo labda kuna solution ambayo itatoka kwa ajili yetu. Tutaleta solution na itatoka tu, kwa sababu hatulipwi na serikali, ila tumejitoa na tutaendelea, hatutarudi nyuma, hatutaogopa, hatutatishwa. Kazi yetu mpaka tuone nchi yetu inapata amani. Hatubabaiki, hatutishiki. Tunaomba gavana wetu wa Sud Kivu Jean-Jacques Purusi kuingilia mwa hii mambo na kutisha kusema ya kwamba utaletea wazalendo waibu. Sisi wazalendo tukamata uamuzi kwa ajili ya guvernere itakuwa nini? Lakini tunakuheshimia kwa sababu wewe ni kiongozi wa Sud Kivu. Wale wenyewe wako wanatisha kusema ya kwamba Jesus Zembezembe apigwe masasi, hatapigwa masasi, na atakayempiga masasi anapiga unité spéciale masasi, utajulikana tu. Na tunaita wale wa komanda force wote wenye hawako kufro na wasoda wao. Komanda force ambaye tunakutanana Muvira na kufro, hakuna hata soda moya mwenye anatumana kufro. Wewe komanda force, sisi wazalendo wa unité spéciale ni lazima ukamatwe, utuambie uko nafanya kazi gani na juu ya nini ulikamata silaha. Silaha ya kazi gani? Ya kutafuta tu franga, ya kukongoa tu pesa, watoto wako wawine na wewe uwine, wengine waendelee tu kugotomezwa. Ile tunasema rien, rien, rien. Kwa sasa hivi mnajua ya kwamba General Ngoma Nzito ndiye komanda wa unité spéciale. Ukienda angalia kwa sasa basoda benye ko natembea nabo, akitembea na basoda ba mingi ni batano, na ni yeye komanda wa unité spéciale. Kwa nini tunasema basoda bote mpaka kufro zote silaha Nzito zote mpaka zote zibakie kufro. Komanda kwa tembea na wasoda kama vile General Ngoma Nzito anatembea na wasoda batano. Sasa mie kama vile Komanda James Fyeka Adui natembea hata na wasoda batatu binashia pale. Ile ndio ordre kutoka sasa yenye tunaleta. Mtu mmoja atakuwa anabakia Uvira, soda mmoja atabakia Muuvira kama hana kitambulisho kama vile feuille de route ya komanda wake, tutamkamata kama na silaha kibeba. Tunataka silaha zote ziende kufro kufyeka adui, ila tupate chakula, tupate chakula kwa gavana wa jimbo. Kama chakula haipatikani kwa gavana wa jimbo, sisi wenyewe tutakamata uamuzi namna gani tutakuwa tunapata chakula kwa population yetu ya Uvira, ndio itatupatia chakula na hakuna mwenye takataa, kwa sababu tuko tunakufia rahia yetu, tuko tunakufia udongo yetu, tuko tunakufia mali ya nchi yetu ya Kongo. Ujumbe naituma na kila mtu aisikie. Ni komanda Fyeka Adui kama vile porte parole wa unité spéciale. Merci na Mungu abariki wale wote ambao watasikia sauti hii.
Sawa sawa, na mimi tena na wasalimu tena. Kiukweli najua maandamano ya wanajeshi, maandamano ya wanajeshi ni masasi tu, maandamano ya wasoda ni masasi kulia. Na kama mheshimiwa guvernere wetu Jean Jacques Purusi angali anafanya mambo kama na haya, manake ana créer maandamano ya masasi Uvira, na wakati masasi inaanza kulia hawezi kushimama na hawezi kulala Uvira. Mida kidogo tu masasi nalia, anaingia ndani ya gari na anakimbia Urundi nafasi zingine. Yeye anapenda tu kuuisha watu wa Uvira. Guvernere wa Sud Kivu anapenda tu kuuisha watu wa Uvira, watu wakufe, kwa sababu maandamano ya sisi wazalendo itakuwa ni maandamano ya masasi tu, kwa sababu sisi hatutaikala barabara, tufunge barabara, mtu anakuja kutuzuia barabara, mnataka kuzuia barabara, ule tunampiga masasi deja pale pale, kwa sababu yeye anapenda kuleta makonfli ya FARDC waibu na wazalendo, anapenda kucreate masasi kati waibu FARDC wazalendo, kwa sababu sisi maandamano yetu sisi wazalendo itakuwa tu ni kupiga masasi Uvira na watu wanakufa kiolela, na ajue ya kwamba kama watu watakufa, yeye atabeba wale watu wenye wanakufa kukichwa. Akumbuke wakati ya Gasita, kama gisi Gasita aliuisha watu hapa Uvira, na Gasita kwa sasa iko wapi? Iko Uvira tena. Na yeye guvernera yeye ya kwamba kama tunashimama sisi wazalendo mbarabara, tunaanza kupiga masasi kiua watu, ayo ya kwamba wale watu wenye wanakufa watakufa kwa ajili yake yeye guvernera Jean-Jacques Purusi. Na yeye tena hatakuwa tena guvernera wa Sud Kivu watu wakikufa hapa Uvira. Tungali tunasema kwa kinywa, lakini siku nyingine tutasema kwa risasi. Tungali tunasema kwa kinywa, siku nyingine tutasema kwa risasi. Haya yote kutishia wazalendo wa Ibu, iko na sababu ya kwamba Waibu na wazalendo ni watu wa moja. Waibu wako wanasaidia wazalendo kungambo yoyote. Kama Uvira leo kunaweza lipuka risasi, sisi wazalendo na wa FARDC na Waibu, ajue ni yeye ndo atakuwa na create ile vita, kwa sababu kwa sasa tungali na relation moya na FARDC na Waibu, tungali kimoja, hakuna vita kati wazalendo na Waibu. Lakini yeye gouverneur Jean-Jacques Purusi ana create vita ya wazalendo na FARDC na Waibu, kusema ya kwamba mzalendo ambaye atapatikana fasi fulani kwa makazi ya serikali eti ataita Waibu waje kupiga wazalendo. Anasahau ya kwamba wazalendo na Waibu ni watu wa moja. Anasahau ya kwamba sisi wazalendo na Waibu tulikuwa kwa kiumoja depuis Munene, Kashekezi, Makobola, ti Uvira, tuko pamoja kwa kukadiria adui, kwa kufyeka adui. Tunafika Uvira, yeye Jean-Jacques Purusi kama vile gouverneur wa Sud Kivu hakukuwa Uvira, hakuwa na kanyaga Uvira. Kama kwa sasa naweza kanyaga Uvira ni kwa ajili ya sisi wazalendo wa Ibu na FARDC pia.
Yale yote anasaulika na tupa mubahari Mtanganyika, na sahau ya kwamba si ndio tulituma nafika hapa Uvira, lakini kusema ya kwamba aendelee kusapoti ngambo na ngambo wazalendo wenye wako kufro. Kama tuko tunalalamika kiukweli, wazalendo hawapati msaada yoyote kungambo ya chakula. Kule kufro ya Runingu kuko wazalendo ambao hatuwezi kuhesabia. Kufro ya Minembwe kuko wazalendo wengi. Furo ya Mitamba, Makageregere, Katobo kule kuko wazalendo wengi, lakini hakuna hata kitu kimoja kenye guverneri iko nafanya kwa hao wazalendo. Yeye kusema ya kwamba eti mzalendo asifanye kazi kungambo ya chakula, asionekane kuporo, mzalendo asionekane kufrontiere, asionekane kubiro yoyote, na tukarespekte tukaheshimia katiba ya nchi kama vile baba wetu guvernera anasema. Sasa kusema sapoti wazalendo hajali vile zile franga hatujui ziko zinaelekea wapi na ziko zinafanya kazi gani. Tulimuona juzi alipokea Wanyarwanda wakimdanganya eti ni Wakongomani, wakimdanganya kwamba sisi ni Wanyamulenge. Anasahau hao wanajiita Wanyamulenge ndio wenyewe wanaleta vita ya Kongo. Hao wenyewe wanajiita Wanyamulenge ndio wenyewe wanaleta vita kati wa Kongomani na hao Wanyarwanda wakijiita ni Wanyamulenge. Pale kuporo ya Kalundu tunajua poro ya Kalundu ameenda akaleta Mnyarwanda mmoja ambaye alikimbia kuporo ya Kalundu, alikimbia akafata M23 akaenda na M23 ule Mnyarwanda, lakini kwa sasa amemrudisha ule Mnyarwanda na jina lake ya ule Mnyarwanda anajiita ndo Matias. Jina ya ule Mnyarwanda ni Matiasi, lakini kwa sasa anaanza tumika kuporo ya Kalundu tena, amemrudisha na kusema ya kwamba kutishia wazalendo eti yule ambaye atakayemgusa yule Mnyarwanda Matiasi, yeye ataenda kuleta waibu waje kusaka wazalendo. Hakuna ibu ambaye atasaka muzalendo. Hiyo guvernere aandike na atoe mkichwa yake. Hakuna ibu, hakuna FARDC mwenye atasaka muzalendo. Sisi wazalendo kama tuko tunaendesha vita, kama tuko tunapigania nchi yetu Kongo yetu, ni kwa ajili ya mali ya nchi yetu ya Kongo. Ndiyo maana tunaomba wapetrolie, guverneur akiwadanganya nyinyi, sisi wazalendo kuna uamuzi ambao utatokea, na kisha ule uamuzi kutokea, nyinyi wa petrolie msikiosema ya kwamba kwa nini watoto wetu wazalendo wamefanya haya. Zile franga ambazo mko mnazitoa hazikuji kwa wazalendo, ziko zinaenda kwa Jajake Purusi, na zile franga zote haziendi kwa gouvernement national ya Kinshasa, hapana, zinaishia mfuko ya gouverneur Jajake Purusi, hazifanyi kazi. Kwa sababu sisi wazalendo hatutakubali tukuwe tunakufa tunazika watu, hata sanduku ya kuzika watu hatutaipata. Tuko tunazika watu, tunazika wazalendo kwenye masake, kwenye masashe, kwenye mabashi, ndio kwenye tuko tunazikia watu, na masanduku ipo. Hata muendee guvernere hata kupatia hata sanduku ya kuzika soda wetu wa kizalendo ambaye anakufa. Kisha franga anakongola na kutoa mkataba kusema kwamba mzalendo asionekane kumakazi yote inapatikana Uvira. Anasahau ya kwamba kama tuko tunakufa, tunakufia hii makazi yetu ndio yenyewe iko natuma, na ndio yenyewe inatuma inasababisha sisi wazalendo tuendeshe vita muardhi yetu ya Kongo, Sud Kivu nzima na Nord Kivu nzima. Hiyo tunaisema bila shaka, tunatoa hizi audio zetu kwa guvernere kama vile baba yetu wa Sud Kivu. Kama hasikii haya yote tunayosema, wapetroli yetu tunawaambia, mtaona kama guverneri hatoi uamuzi. Kama guverneri hatoi uamuzi, na petroli yenu haitaingia Uvira. Kama guverneri atoe uamuzi ya kusapoti wazalendo kwa chakula, kwa madawa, kwa mahema, kwa magodio, watoto wetu wako wanavaa vibaya, wanakula vibaya, wanalala vibaya. Kama guverneri hatoi uamuzi wa petroli, tunawaambia na gari zenu za petroli hazitaingiaka Uvira.
Mpaka siku tutafukuzaka adui muardhi ya Kongo, kisha gouvernement yetu kutoa maamuzi, kisha adui kutoka, ndio mtaanza biashara yenu ya petroli. Kwa sababu tunajua tuko tunakufia nyinyi watu wa Uvira, tunakufia udongo yetu, tunakufia kila kitu cha Kongo. Lakini kusema mtu mmoja aseme ya kwamba hapendi haba anapenda haba, aendelee tu yeye kukula na wenyewe wako nakufa hawakuli. Akifika Uvira na Fizi na Mwenga, angalie wajane tuko nao, tuko na wamama, tuko na yatima, watoto wenye hawana wa baba tena, wamama tena hawana wa bwana zao hapa kwetu Uvira na Fizi na Mwenga na kando kando yake yote. Lakini yeye bibi yake iko wapi? Haiko Maulaya huko. Kwa nini haleti bibi yake naye Kongo? Lakini muda kwa muda yeye vita kiendelea hapa Kongo atafika na kimbia mpaka huko bibi yake kwenye iko. Hiyo tunasema kiukweli, kwa sababu tumesirika sisi wazalendo. Tunasirika sana sana sana. Tunasirika, tunanungunika, tunasema franga za petrolier zisapoti wazalendo kwenye shamba la vita, kwa mahema, kwa chakula, kwa magojo. Sino sisi wazalendo tutakamata uamuzi na hakuna mwenye takataa vya kuharibika tena vinaharibika, kwa sababu hatuogopi na hatubabaiki. Asante sana.